Nikukaribishe sana mtazamaji katika kipindi hichi maalumu kabisa, kipindi ambacho kinakuletea maonyesho ya Nane Nane, maonyesho ya wakulima, wafugaji pamoja na uvuvi, maonyesho ambayo kitaifa yanafanyika katika mkoa wa Simiyu, wilaya ya Bariadi, kwenye viwanja hivi vya Nyakabindi. Lakini nakukumbusha kwamba serikali ya Tanzania imeamua kuadhimisha maonyesho haya katika kila kanda. Mtazamaji ambaye unafuatilia kipindi hichi cha Nane Nane, hivi sasa basi tuko kwenye banda la Wizara ya Fedha na Mipango, lakini tumekuja moja kwa moja kwenye taasisi ambayo ni Wakala wa Huduma ya Ununuzi Serikalini, GPSA. Hii ndiyo iliyokuwa bohari kuu ya serikali, na tuko na kiongozi hapa ambaye yeye anatukaribisha na kutuambia wamejipanga katika banda lao hili, wanataka kuwaambia Watanzania ambao ni wakulima, wafugaji pamoja na wale wote wanaopita hapa wanafanya shughuli gani. Karibu sana.
Asante. Naitwa Esther Msovera, ni kaimu meneja ya GPSA Simiyu. Tuko hapa kwenye maonyesho ya Nane Nane viwanja vya Nyakabindi mkoani Simiyu kwa ajili ya kuja kushiriki maonyesho ya Nane Nane, lakini pia kuweza kuwajulisha na kuwatangazia wakulima na wadau wetu wote juu ya shughuli zetu ambazo tunazifanya kwa ajili ya kutoa huduma katika idara na taasisi za serikali. Wakala wa Huduma ya Ununuzi Serikalini GPSA ulianzishwa kwa mujibu wa sheria ya wakala namba 30 ya mwaka 1997. Shughuli zetu kubwa ni kuuza vifaa vya ofisi na mafuta ya magari serikalini, kugomboa mizigo kutoka bandarini, viwanja vya ndege na mipakani, kutoa huduma ya uhifadhi wa vifaa kitaalamu, kuandaa na kutoa huduma orodha ya wazabuni na watoa huduma wa vifaa na huduma mtambuka. Lakini pia tunafanya ununuzi kwa mfumo wa pamoja wa magari ya serikali. Kimsingi sisi tulikuwa bohari, kwa maana hiyo ni duka la serikali. Tunauza vifaa vya serikali pamoja na kutoa huduma ya vifaa na huduma mtambuka kwa idara na taasisi za serikali. Tupo viwanjani kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8 mpaka tarehe 8 mwezi wa 8. Karibuni nyote. GPSA kwa ununuzi unaozingatia thamani halisi ya fedha.